Kuthibitisha kwamba hizo fununu sio za kweli. Chama chetu sisi kiko wazi. Mtu yoyote ana haki ya kujiunga iwapo atakuwa anakubaliana na misingi ya chama, sababu ndio nyaraka muhimu hizo kwenye chama. Misingi ya chama, tuna misingi 10, katiba ya chama na itikadi ya chama. Na itikadi ya chama tumeieleza kwenye Azimio la Tabora. Kwa hiyo mtu yoyote yule raia wa Tanzania ambaye anajiona ni mzalendo ana uhuru wa kujiunga na chama chetu. Na pale ambapo jambo hilo litatokea, tutawajulisha. Chama chetu sisi ni cha uwazi. Kwa hiyo tusingependa watu ambao wanatuwekea maneno, watu ambao wanatabiri vitu ambavyo kimsingi havipo kwa malengo yao. Kwa mfano, hizo fununu ambazo zilisambazwa jana zilikuwa ni fununu zenye malengo hasi. Sababu tunafahamu kwamba wenzetu wa chama cha wananchi CUF wana masuala yao yanayoendelea, ni demokrasia ya ndani ya chama chao ambayo sisi tusingependa kuingilia, na sisi tungependa kuona kwamba wanamaliza tofauti zao kwa amani ili kuweza kuimarisha mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanasambaza mambo hayo jana walikuwa wanajaribu tu kuonyesha na kwa malengo maalum, ni ndani ya vikundi vya ndani ambao wanatofautiana huko kwenye hicho chama nilichokitaja. Sisi tulikuwa tuna kikao cha kawaida kabisa cha chama na tumejadili ajenda ambazo tumewaeleza na taarifa yetu tumeitoa, mmeiona, na kama nilivyoeleza hapo awali, sisi tuko wazi. Mtu yoyote ambaye anadhani kwamba anaweza akaendesha siasa ndani ya chama chetu tunamkaribisha kwa mikono miwili na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu unaimarika. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaifanya nchi yetu iwe ya kidemokrasia na kuiondoa katika hali ambayo inaendelea hivi sasa ya kuwa kwenye utawala wa imla wa mtu mmoja ambaye yeye ndio anayeamua kun fayakun linakuwa.